Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Leo tutaangalia kwamba je, Mashia ni Waislamu ama si Waislamu? Na tutaongelea kwa kupima maneno ya wanawachuoni, sawa, ambao wametaamak katika ilmu na pia katika hao wanaongeleaje swala kama hilo. Si hatuongelei kwa kufuata watu wengi wanasemaje. Na hii nadharia tutakayoongea si mimi, bali mimi na nukuu katika hayo, na tutaangalia kwamba na mtu atauliza kuna umuhimu gani wa kuongelea maudhui kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia, kwamba tuungane katika ukamba wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusifarikiane. Sawa, wala tafarraqu, sawa, kwamba tusifarikiane. Sasa tuangalie sisi tumekuwa katika kizazi ambacho tunaamini kwamba hao watu fulani ni makafiri wasiokuwa Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala hilo kwamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haridhii swala kama hilo. Sasa leo tutanukuu maneno ya wanawachuoni kwamba kuangalia, mimi sijibu, bali mimi nitasoma haya maneno ya wanawachuoni, alafu kama utahukumu uwahukumu wao, sio mimi ninayeongea. Na nitakutajia vitabu hivyo ukavitafute na uangalie, ili uweze kuondoa hiyo kitu ambayo iliyopo katika moyo wako muda mwingi ambayo ulioaminishwa kuhusu hiyo. Na ikiwa kama hautokubali ukweli uliopo kwa kuangalia anayesema, basi kwamba utalinganisha, nitakupa kwamba ufikirie we mwenyewe kwamba hao watu waliosema na huyo mtu ambaye uliosikia akisema, mfano ni shekhe wa hapa au wa wapi, umlinganishe huyu level yake kiilmu na hawa level yake kiilmu, nani ambaye ni sahihi zaidi wa kufuatwa? Hawa ambao wanaosema ni makafiri hawafai tuwachukie, Allah subhanahu wa ta'ala hapendi Waislamu wachukiane. Sasa tutaangalie ni akina nani hao. Sasa angalia, tumwangalie kwamba Hasanul Banna ni katika wanawachuoni ambao pia walioanzisha ile Jamaatul Ikhwan wa Misri, alikuwa mwanachuoni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia kuna Sheikh Muhammad Al-Ghazali, alikuwa ni Sheikh Al-Azhar kipindi chake. Tuangalie kwamba wao wanaongeleaje swala kama hilo. Anasema hivi huyo Muhammad Al-Ghazali, nianze. Anasema innal fariqain yuqimani silatuhuma bil islami ala al imani bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa yattafiqani ittifaqa mutlaqan ala al usul fi hadhi ad-din. Anasema hivi Muhammad Al-Ghazali, Sheikh Al-Azhar. Sawa, Azhar hiyo tunaijua ambayo imetoa na wachuoni wakubwa. Hapa tunamuongelea Muhammad Al-Ghazali. Sawa, na haya maneno yapo katika kitabu ambacho Kaifa Nafhamul Islam. Anasema hivi, hakika makundi mawili, huyu Muhammad Al-Ghazali yanasimamia ule umoja wao, muunganiko wao katika Uislamu, ala al-imani bikitabillahi wa sunnati rasulillah, kuamini katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wanaafikiana wao ittifaqa mutlaqan, sawa, ala al-usuli, katika ile usuli din, kwamba ikhtilafu ambayo iliyopo, sawa, ni far'u, sio kwamba ni katika usuli. Na ittifaqu ambayo iliyopo sisi na wao ni katika usuli, ndio maana tunakusanyika wao na sisi katika usulu din, kwamba wao na sisi hatujatofautiana katika usuli, tumetofautiana katika faru.
Ambayo faru ndo kuna tofauti, si tulikuwa madhhabu Hanafia, Shafiia pia. Sasa ni madhhabu ambayo tunaafikiana nayo, ni madhhabu ya Kiislamu. Sasa anasema kwamba huyu Muhammad al-Ghazali maneno yake hayo kainukuu, kasema pia huyu al-Ustadh Anwaru anasema hivi, sawa, kaangalie katika kitabu Al-Islamu wa Harakatu Tarikh, anasema hivi huyu al-Ustadh Anwar anasema wal haqu, hakika haki, ukweli, anna al-khilafa baina sunna wa shia, hakika utofauti baina ya sunna na shia, yani masunni na mashia, la yazidu ala an yakuna khilafa baina al-madhahib al-arba, yani ile ikhtilafu ambayo iliyopo haizidi utofauti wa madhhabu zilizokuwa madhhabu al-arba, madhahibu al-arba, zile madhhabu nne ambazo tulizokuwa nazo. Na hapa nitoe tambihi kwamba tuamini kwamba si kila ambaye hayupo katika madhhabu nne amepotea. Kuna watu wana mindhari hizo na huo ni upotovu kabisa ulioko wazi. Na wewe angalia tarehe ya madhhabu imeanza muda gani? Wewe angalia madhhabu zimeanza muda gani? Je, kabla ya hizo madhhabu watu walikuwa wakiishi vipi, wakiabudu vipi? Na hizi madhhabu zimekuja jilan fajil, yani kizazi na kizazi. Sasa kimekuja hiki kaanza hivi, japokuwa hazijaachana sana. Lakini sasa kwamba tusiamini hivyo kwamba watu ambao hawatakuwa katika hizi madhhabu nne kwamba wamepotea. Na ninukuu pia maneno ya Al-Imam Al-Sheikh Al-Akbar Ahmad Tayyib, aliulizwa kwamba kuhusu masala kama haya, akasema hivi, aliyokuulizwa, je, kijana wa Kisunni anafaa kumuoa binti wa Kishia ama binti wa Kishia ama hivyo aksi? Akasema kwamba haina shida, kwamba madhhabu ya Shia ni madhhabu ya tano katika madhahibu al-Islam. Huyu ni Sheikh Al-Akbar min ali baiti Rasulillah, ni mwanachuoni mkubwa ambaye yuko hai mpaka sasa hivi. Mungu atunufaishe naye na amhifadhi. Na ukitaja ulama ambao waliokuwa hai wanathibitisha hivyo, ukimwangalia pia Al-Mufakkir al-Islam Adnani Ibrahim pia na yeye anathibitisha Uislamu wa Shia. Ukimwangalia Hassan Farhani Al-Maliki pia, ukimwangalia watu wengi ulama ambao waliokuwa hai wanathibitisha. Sasa tukiwaangalia wale, kama wewe utakuwa unaangalia mtu anayesema si kile kinachosema, basi linganisha hawa mashehe wanaosema mashia ni makafiri ambao wanaoingiza chuki katika Uislamu. Badala wao kufanya dawa Waislamu ungane, wao wanaingiza chuki kutokana na maslahi zao. Sasa tuangalie kwamba na mtu atakapoongea masala kama haya anaonekana kwamba ni mtu ambaye anatumiwa, lakini kiukweli kwamba sisi ni Waislamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi fikra ambazo tulizopandikizwa ni watu wamezipandikiza kutokana na maslahi. Kama sisi tunavyosikia kwamba kuna watu wanasema katika masufi ni watu ambao wanaoabudu makaburi. Hizo ni taarifa na watu wanazisema na watu wanakatazana, msiwasikilize hao, kama ilivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba la tasma'u li hadha alqur'ani, kwamba kuna watu walikuwa wakikatazwa wale makafiri, msisikilize hao watu fulani, msisikilize hii Qur'ani. Sasa na watu, kuna baadhi ya watu wanaambiwa msiwasikilize waabudu makaburi, wamsisikilize hivyo. Sasa na sisi tusio kama hao kwamba unaambiwa msisikilize watu fulani, wasikilize. Sasa hayo si katika aqida na wala si katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wale ambao wanaosikiliza Allah wanaoongea maneno mazuri kisha wanafuata yaliyokuwa mazuri zaidi. Sasa ukiangalia ni katika swala kama hilo aliongea huyu mwanachuoni Anwar katika kitabu chake Al-Islamu wa Harakatu Tarikhi katika usahihi. Pia ukiangalia Hasan Ayub akiwasifu hawa akisema hivi kwamba la'allaha ab'adu firaqi, sawa, ni henda, sawa, ni firaqi ambayo iliyokuwa mbali umuman anil ittisafi bil ghulu, kwamba ni firaqi ambayo iliyokuwa mbali na ghulu, yani ile ghulu ni ile kuzidisha, kama tunavyoambiwa kwamba wao wanaamini wana mtume wao ambao wanaamini alimamu Ali ndio mtume. Tunaambiwa hivi kwamba wao wana Qur'ani yao. Hawa sisi hatuamini kwamba hii ni ghulu ambayo iliyopo. Kama vile sasa katika kila madhhab ama katika kila sehemu, kama ilivyo katika masufi, nao kuna masufi ambao wao wamefanya ghulu katika usufi.
Kuna masufi ambao wao hawaswali, hawafungi, kazi yao ni dhikri tu. Kuna wengine wanasema kwamba wao wanaswali kiroho. Hawa ni masufi ambao wamefanya ughuluu katika usufi. Sawa. Na haya madhhabu ni madhhabu ambayo sasa hatuwezi kuharamisha usufi tukasema usufi umepotea kutokana na hao watu, bali ni katika vitu ambavyo havifai. Akawa anasema kwamba Hasan Ayub anasema wa aqrabuha ila ta'aqqul fi umuri diniha. Sawa. Na anasema ni katika madhhabu ambayo iko karibu sana taakuli katika mambo ya kidini. Ni madhhabu ambayo haina shida ya. Ni madhhabu ambayo sisi tunafaa kushirikiana nayo. Pia nimalizie maneno ya Sheikh Al-Azhar Mahmud Shaltut, anasema hivi kwamba yajuzu ta'abbud ala madhahibi Shia al-Ithna Ashariya, kwamba inafaa. Mahmud Shaltut anasema inafaa kufanya ibada, kuswali. Pia hata siku moja tuliokuongelea Wahbatu Zuhaili ali katika Fiqh al-Islam wa Adillatu alikuwa akiongea kwamba katika watu ambao ni karaha kuswalishwa ni kuswalishwa na Shia, lakini sio kwamba ni haramu, ni karaha. Na akatoa sababu kwamba ukaraha wake unakuja kwa sababu wao wanasema kwamba kufuta ni lazima. Lakini pia ukiangalia katika hilo, kaangalia katika tafsiri ya Fakhru Razi ka aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha kuntum ila salah, ile alipoongelea kuna wanachuoni ambao pia hata Ibn Jarir Tabari ni katika wanachuoni ambao wanaosema ni lazima kufuta, sio kuosha kama sisi tunavyoosha. Pia ni ulama ambao ni masala ikhtilafu ambazo zilizopo katika sisi na Shia ni ikhtilafu ambao ni far'ia, lakini zile auha ambao taklidul mamqud ambaye haifai, taklidul a'ma ambao sisi tunaaminishwa, tunasikia, na kuna watu wengine wakisikia tu hivi wataanza kuchukia. Hapana, hawataki kwenda kufuatilia. Pia nimalizie maneno yangu kwa kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia yule wewe ambaye unasikiliza darasa hili. Kaangalie katika kitabu, kuna kijana mmoja amefanya ile bahthi ambaye ya kutosha ya kufuatilia. Anasema hivi kwamba amefanya bahthi akiandika kitabu chake, anasema Haqiqatu Shia al-Ithna Ashariya min kitabi Sihahi Sunna, kwamba ameandika hiyo bahthi na akafanya. Na wewe kama unawasa kafuatilie hichi kitabu na ukisome, wala usipinge mtu ambaye anayejua, sio yule ambaye anapinga kila anachosikia. Sawa, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wale ambao wanasikiliza maneno kisha wanafuata iliyokuwa mazuri. Sasa sikiliza kisha na wewe ukafuatilie na ulinganishe kati ya hao wanawachuoni na hawa mashehe ambao tunaosikia wanaotukana, wanaosema kwamba ni watu wabaya, ambao wanataka sisi Waislamu tufarakane, tuingie uadui, tusiwe kitu kimoja. Angalia sasa, waangalie hawa na tuangalie na hawa, na wanawachuoni ni wengi, ni wengi ambao wanaosema kwamba Shia ni Waislamu, lakini huku kutokana na zile fikra, kwa sababu sisi hatutaki kule kufuatilia na hatutaki kujua ukweli, ndio tunatosheka na kusikia tu. Ni maneno ni mengi ya kusema, lakini tutosheke hapa. Wa ila huna antahi, aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.